Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mange Kimambi, dada wa taifa, ameweza kuzungumzia the way ambavyo Burna Boy ameweza kushinda tuzo. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kupitia ukurasa wa Mange Kimambi kule Instagram ameweza kuzungumzia the way as you know kwamba sasa hivi Mange Kimambi aliweza kutuelezea the way ambavyo wasanii ambavyo wanatakiwa wawe, lakini pia akawa anamshauri Diamond the way anabidi aishi ili aweze kuwa mkubwa na kutokuwa mdogo na kutopotea kabisa katika industry ya muziki. Sasa masaa kadhaa yaliyopita baada ya kutangazwa mshindi Burna Boy, ni kwamba Mange Kimambi aliweza kuongea na kuandika maneno yake kama ilivyo kawaida. Akasema, kijana wetu kashindwa na Burna Boy. Lione ili libana sura mbaya. Either way he represented us well. Watakaomcheka hawana akili wote, maana sio Diamond kashindwa, ni Tanzania imeshindwa. I say ni mzalendo mno. Roho inauma, inaniuma kuwa tumeshindwa. Najua angetukosesha amani, yani tungemkoma yeye na watu wake. Yani ingebidi tuhame Insta kwa muda, jinsi ambavyo tungenyanyasika. Ila stiri roho inaniuma, tumekosa tuzo. Ila wa Nigeria wachawi mno. Mtu alienda mpaka na mama yake mzazi, kama sio maelekezo ya mganga nini? Sasa hapa anajaribu kuelezea Mange Kimambi, kwa nilivyomuelewa mimi ni kwamba anasema kwamba kama Diamond ameshindwa, sio yeye ameshindwa, bali nchi imeshindwa. Na anasema kwamba wanaomcheka hawana akili kwa sababu sio yale walioshinda, tumeshindwa wote. Alafu anasema kwamba ni mzalendo sana Diamond, lakini endapo angeweza kushindwa, angeweza kushinda, tungeweza kuhama Instagram kwa muda, kwa sababu angekuwa anatunyanyasa kwa maneno na vitimbi vya hapa na pale, kwa sababu the way machawa wake Baba Levo, Aristote, wengine kibao ambao walikuwa wanazungumzia mambo ya Diamond, ni kwamba wamekuwa wakisema vibaya wasanii wengine. Ni kweli watu wamekuwa wakiwaponda sana WCB kwa sababu tunaona the way Baba Levo anavyoongea vibaya kwenye mitandao ya kijamii, akiwa nanga vibaya hawa wengine akina Harmonize na wengine. Ni vitu ambavyo vimeipeleka sanaa yetu sehemu tofauti kabisa, kwa sababu tunaona kwamba wamekuwa wakizungumzia kuhusiana kwamba Diamond ni mkubwa, Diamond ni mkubwa, lakini wanasahau kabisa kwamba Simba amefika pale kupitia hao hao wasanii wengine. Sasa Mange Kimambi alichukua na kizungumza kwamba hawa wa Nigeria ni wachawi mno. Akisema wachawi anamaanisha kwamba wanatumia ndumba, nguvu za giza ambazo zimekuwa zikawasaidia, na inasemekana kabisa kwamba nchini Nigeria ni sehemu ambayo ni watu wanakuwa wanaenda kuchukua uchawi na vitu vingine. Kumekuwa na mali si hiyo kwamba watu wanaenda kule Nigeria kuweza kuchukua vitu fulani hivi. Lakini pia wanazungumzia kwamba ni watu ambao wanatumia sana ndumba, kwamba ni maelekezo ya mganga. Maelekezo ya mganga ni kwamba unapewa maelekezo, lakini pia unafuata maelekezo. Yani kitendo cha kwenda tu na mtu fulani inasemekana kwamba ndio silaha tosha ambayo inaweza kufanya wewe uweze kushinda. Na inawezekana isiwe ni strong point, lakini ikawa ni moja ya sababu labda pengine labda kushinda. Sasa sijajua anamloga nani, au sio? Sasa comment hapa kadha wa kadha zimeweza kudondoka, na mmoja akasema, I just hope watu wana realize Africa ina nchi 54, na katika kategori ya huyu kijana tulichaguliwa nchi mbili tu na washindani wake ni biggest artist in Africa. To me this is a win. The recognition tu yenyewe ni kitu kikubwa sana. Kitu pekee inasikitisha ni sisi wenyewe ndo tulikuwa tunajiombea mabaya, au sio? Kwamba kuwa recognized, au sio? Kuwa recognized na hizi tuzo za BET inaashiria kabisa kwamba Ni kitu kikubwa sana. The way ambavyo tunakuwa tunajiombea mabaya kama kina Mwijaku, Chibaba, Baba Levo, Aristote, Dr. Kumbuka, Juma Lokole, ni vitu ambavyo vinafanya mziki usiweze kusimama pale inavyotakiwa, kwa sababu tunaona ni nchi mbili tu ambazo zilikuwa zinapambana vizuri, au sio? Na kama recognition na category ni za nchi mbili, maanake Tanzania pamoja na Nigeria, ni kitu ambacho ni kikubwa sana na pia kinafanya mziki wetu kufika mbali. Kwa hiyo ni sisi wenyewe ambao tunakuwa tunazingua. Mange akasema Watanzania tumerogwa na matimu. Tumeshindwa hata kuelewa ukubwa wa dogo, hata kuchaguliwa hiyo category. Mimi team Kiba kindakindaki, ila pia nina akili timamu za kukubali ukweli, au sio? Kwamba dogo kuchaguliwa BET Diamond sio kitu rahisi kabisa kama wanavyozungumza. Mwingine akasema wanyonge laleni, mmeshapigwa na kitu kizito kichwani, au sio? Kwamba wanyonge walale. Mwingine anasema kwamba jamani, Mange kufika alipofika ni ushindi mkubwa kwa Tanzania. Mimi nachomba mziki wake ufike tu huku atakuja kupata tunzo. Mwingine akasema vile udharau wasanii wengine, wacha akipate na yeye, au sio? Jinsi ambavyo anadharau wasanii wengine ni kitu ambacho kinawakera sana, au sio bwana? Na kingine watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Diamond kudharau wasanii wadogo. Na wasanii wadogo unazungumzia kama wengine underground tu ambao wanapambana. Kwa mfano Harmonize kwa Diamond ni mdogo. Kwa hiyo anasema kwamba acha akipate. Mwingine sema nilivaa kama mganga wa kienyeji lakini wapi? Huu nimekuwa ni utani kwamba vazi lake limekuwa ni gumzo sana kwamba alivaa kiganga lakini wapi. Mwingine sema nimevaa Kimasai, nimeonyesha ubunifu kuwa mimi ndio Mwafrika asili, ila hawajanionea huruma jamani, sema kimeumana kwa sauti, au sio? The way ambavyo amevaa kiganga na watu wameshindwa kumchukua au kumchagua kuwa mwanamuziki bora ni kitu ambacho kinamfanya Simba Diamond aweze kujisikia vibaya. Anyway, mwingine sema ila angeshinda wa TZ tulivyo tungekoma, ngoja tumsubiri Mwijaku aamke tuone, au sio? Mwingine sema tunafurahi siwe na kikomo, Mungu anajibu maombi ya Afrika. Bwana Boy tuvuishe, tunakutegemea sana Afrika, bila wewe hatuwezi. Tuache wafuga ng'ombe Masai, au sio? Kwamba tuache hao wanaofuga ng'ombe wa Masai, au sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeweza kutokea, lakini Mange Kimambi anasema kwamba kikweli Burna Boy ameshinda na ni kawaida, kwa sababu ndo hivyo, kwa sababu ni tuzo, lakini pia mziki umemlipa sana Diamond na pia ana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo hiyo tuzo pia inaweza kumsaidia pia kuweza kuongeza heshima ya muziki wake. Kwa hiyo yapi wewe maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.